Okay. Hasani, tumeshuhudia ukiwa unateta asubuhi na mapema wewe na mama Salama.
Mm. Mm.
Tuanzie hapo pointi ya msingi. Cha msingi ni nyumba.
Mm.
Lakini wewe na mama yako mbona hazihivi? Nyumba inakuhusu nini? Tuanzie hapo. Wewe na mama hamuelewani.
Mm.
Nyumba inakuhusu nini?
Ngoja nikujibu swali lako ndugu mwandishi.
Mm.
Yule ni mama yangu, si ndio?
Mm.
Na tu hivi kweli sasa hivi tumegombana.
Mm.
Mimi ndo mwanae pekee.
Mm.
Unajua unalijua, mimi nimezaliwa peke yangu.
Ya, tunafahamu hilo.
Ni mwanae pekee. Kwa hiyo na hata kwenye hiyo hati mimi kuna jina langu kwenye ile nyumba ameandikisha mimi. Kwa hiyo kwamba leo hii hata mamangu niseme tuchukulie bahati mbaya hayupo duniani, nyumba itakuwa ni ya nani?
Mm.
Na mimi labda nikuulize wewe swali sasa.
Yaani
Nyumba ina hati ya jina langu mimi ambaye mama ndo kaniandikisha mimi, kanimilikisha mimi ile nyumba, kwamba hata akisema leo kwamba Mungu kamchukua duniani, huwezi jua bwana mipango ya Mungu, naweza nikatangulia mimi, akatangulia yeye, lakini kwamba mfano imetokea hivyo, nyumba itakuwa ni ya nani?
yenye jina lako wewe. Mm. Mm. Nyumba itakuwa ni ya kwako bwana.
Kwa na haki ya kufuatilia, jibu lipo wazi ya kuifuatilia.
Una haki ya kufuatilia. Kwa nini usimwache akafuatilia mwenyewe kwanza?
Mimi nafuatilia kutokana na Latifa. Kwanza Latifa, mimi nafuatilia kutokana na Latifa kitendo alichokifanya kuiba ile hati.
Mm.
Lakini kama kweli hati angebaki nayo mwenyewe, mimi sasa nisingekuwa na mpango wa kuifuatilia.
Mm.
Lakini
Okay, tumeona asubuhi na mapema unamfuata mama Salama bwana. Sisi tunapita tunaona hawa ndugu zetu mbona wamekaa pamoja, kuna jambo pale. Asubuhi na mapema vipi? Ni taarifa hizi umezipata wapi kwa mama Salama anahusika vipi kwenye hiyo hati ya nyumba? Kidogo unaweza kuelezea na watazamaji pia wakapata picha mama Salama anahusika vipi na kwa nini ulimfuata asubuhi na mapema vile?
Kumfuata asubuhi nimetokana na maneno ambayo nasikia kijiweni. Unajua mimi pale kijiweni nakwambiaga, yani sasa bado sijaanza kazi, lakini naendaga kukaa, si unajua tena maskani.
Mm.
Kuna muda nakuwa nachoka kukaa ndani, ngoja nikapiga story na washikaji.
Eh.
Pale bwana maneno yapo kijiweni. Bwana vipi, mbona tunasikia story bwana, kuna hati ya nyumba yenu ameiba mke wako ule mzazi mwenzio Latifa.
Mm.
Alafu ule mzazi mwenzio ameenda kule kwa Mama Salama, wanafanya mipango ya kuuza ile nyumba, mpaka madalali kule tunaona hapa wanapita nao madalali nini wanazunguka wanaenda huko.
Kuuza nyumba.
Mwisho wa siku mayo nimebeba ngoja, sio kweli, nitamfuata nani? Ngoja nifuate bi mkubwa pale Mama Salama tena asubuhi hii. Nikasema bwana leo asubuhi ngoja nichukue pikipiki nimfuate nimuulize hili swala bwana inakuwaje? Kwa ndo kama pale uliponikuta ndugu yangu.
Eh.
Kwa kikubwa kwamba nataka nijue huyu mwanamke kachukua hii hati kaleta hapa, anataka kuuza hii nyumba, nyumba inamhusu nini? Yeye kama nani anauza hii nyumba? Umeelewa ndugu yangu?
Kama anataka kuuza nyumba, kwa hiyo wewe ulikuja kwa lengo la kutaka kufahamu mama Salama anahusika vipi kwenye nyumba?
La kutaka kufahamu anahusika vipi na Mama Salama, kwa sababu stori zipo kwamba na yeye kwamba labda mmesikia yeye na Mama Salama wanashirikiana wanataka kuuza hii nyumba.
Mm.
Yule kamfuata Mama Salama Latifa, kamshirikisha, kamwambia hati, kamuonesha, na Mama Salama ndo kamtafutia madalali ndo auze ile nyumba.
Mm.
Kwa kama alivyonikuta pale mimi naongea na Mama Salama nimuulize, Mama Salama vipi tena imekuwaje mama yangu, kama vile bwana unashiriki wewe, mbona na wewe umekuwa unashiriki labda kwenye nyumba kutaka kuuza, umetafuta madalali.
Mm.
Ndo kama vile nilionikuta alivyojibu maelezo kama yale bwana, yeye kamfuata Latifa kweli,
Mm. Mm.
kamshirikisha, kamwambia anataka kuuza nyumba, lakini sio kama yeye kwamba anahusika, kamshauri auze nyumba. Ndo kama vile
Na kwa majibu uliopewa vipi, yameridhisha?
majibu mimi hajaniridhisha. Ndio maana nimemwambia bi mkubwa, bwana namba yangu nayo. Latifa akitia mguu kwako, naomba nipigie simu mimi nije niongee naye, mimi nimjue kwamba anataka kuuza nyumba kwa misingi gani.
Yaani labda tuanzie hapo kwanza, turudi nyuma. Toka majanga yanakusibu, unahangaika, umepona, unafanyeje? Latifa hujawahi kuonana naye?
Mimi sijako na lakini katika kumbukumbu zangu kipindi kile ambacho nimeumwa na ndo wananitoa sijui kipindi kile, nafikiri wenyewe mlikuwa pale mashahidi.
Mm. Tulikuwepo.
Kumbukumbu zangu sijui walikuwepo wote yeye na Husna sijui, yani kumbukumbu inakuwa imepotea kidogo. Nafikiri kama kwa mbali nilimuona siku ile, ndo siku yako naye tena.
Na tunafahamu kuwa mwenye nyumba ni mama yako. Vipi, alishawahi kushirikisha kwamba kuna moja mbili tatu?
Kunishirikisha kivipi yani?
Yaani kukwambia mwanangu, Latifa labda ameiba hati yangu ya nyumba, au mwanangu nimepoteza hati yangu ya nyumba. Mama kama mama hajawahi kushirikisha?
Mimi mama hajawahi kuniambia kwa sababu kama hivyo unavyojua tupo katika mgogoro. Kila nikienda pale ananifukuza, siku nimeenda pale kwa ajili ya kuongea naye mambo kama hayo.
Nafikiri wenyewe mlikuwepo siku yenyewe mashahidi.
Hataki kukuona.
Hata kuniona akanikimbiza mbio na hata kunisikiza kitu gani nilikuwa ninachoenda pale kuongea naye. Kwa hiyo ni hivyo. Sasa mimi nimeona bora tu ni force mwenyewe nihangaike nitafute Latifa nijue nyumba bwana, mimi inaniuma kweli kwamba kusema kwamba nyumba eti auze Latifa auze achukue mzigo yani, sio kweli. Yaani auze nyumba wakati mimi mwenyewe nyumba ina jina la hati, jina langu ni mimi, hati ya nyumba na jina langu mimi. Sasa auze kweli nyumba kimsingi gani?
Na wewe ulijuaje kwamba hati imeandikwa jina lako au umewahi kuiona hiyo hati?
Sasa mimi wakati kabla sijapata matatizo ndugu yangu, hati tumeenda kabisa kubadilisha hati ya nini? Ya nyumba. Mama kaniandika mimi nipo kabisa najielewa na akili zangu timamu kabla sijapata matatizo.
Unaona mwenyewe kabisa.
Naona mwenyewe kwa akili yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho
Alikupa sababu kwa nini anabadilisha jina?
sababu alinipa kwa sababu yeye alisema kwa sababu mimi bwana, mimi ni mtoto wake pekee, kaamua tu kubadilisha jina kunimilikisha mimi nyumba leo na kesho kutwa, hata kitokea tatizo lolote ametangulia mbele yake, labda mimi itakuwa ndo mlisi wa ile nyumba, nisiteseke kwamba mwanae kwamba
Mambo yawe safi. Usiteseke. Usihangaike. Sasa kwa nini anakutesa? Kama anajua kabisa usiteseke, usihangaike endapo akiwa hayupo duniani. Kwa nini yeye ndo anakuwa wa kwanza kukutesa? Ili swali umewahi kujiuliza?
mwenyewe najiuliza labda sijui ni tamaa tu kwamba anataka apate sijui utajiri sijui inakuwaje nini. Uje mimi mwenyewe sielewi ni kwa nini anafanya hivi.
Basi tunafahamu kuwa wewe na mama yako mna mgogoro. Endapo ikitokea hii hati ya nyumba ukaipata, wewe kama wewe yani ukapambana na ukaipata kimya kimya, vipi? Itaenda wapi? Itarudishwa kwa mama yako au utaenda kuishi nayo nyumbani, au hii hati ndo kipatanisho chako wewe na mama yako mzazi?
Swali gumu, sijajua mpaka sasa. Mimi nikipata, endapo nikipata nitawaambia kwamba itakuwaje, kwamba nitakuwa nayo mimi nitamrudishia mwenyewe mama, lakini kwa sasa hivi itakuwa bado mapema kuliongelea swala kwa sababu bado sijaipata.
Ina maana Hasani umeamka mpaka unaenda kutafuta hati kwa Mama Salama, ulikuwa hujui hii hati unaitaka ufanye nini? Au na wewe unataka ukipata uuze nyumba?
Mimi nikwambia nikiipata nitawaambia kwamba hii hati labda niuze nyumba au nirudishe kwa mama ikakae au nikae nao mimi, nitawaambia endapo nitaipata, kwa sababu bado sijaipata na nipo kwenye mipango ya kuhangaika kupata hiyo hati. Kwa hiyo nikipata basi nitaweka wazi.
Kwa tuseme hujapanga chochote bwana.
Mimi nataka niipate kwanza ile hati, nikiipata nitakuja kuambia kwamba nataka nifanye nini.
Okay, unawaambia nini sasa watazamaji kwa hiki kinachoendelea?
Watazamaji wangu mimi naambia tu wasije kunifuatilia kwamba niko katika mipango ya kuitafuta hii hati jamani kwa Latifa. Kwa hiyo nikiipata hii hati mimi nitajua kitu gani kinachoendelea, watajua. Kama ni kuuza nyumba, kukaa nayo mwenyewe, kumrudishia mama, basi watafahamu.
Okay, maswali bwana. Kuna unajua sasa hizi tuna utaratibu wa kutokuwatenga watazamaji wetu. Wanaouliza maswali lazima tuyafikishe hapa kama yalivyo. Mmoja hapa anasema Hasani, umefanya jambo jema sana kuipambania hati ya nyumba kwa sababu ni haki yako.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Wanakupongeza bwana. Mwingine hapa anasema Hasani, mimi ningekuwa ni wewe nikishaipata hiyo hati ya nyumba nauza kabisa hiyo nyumba. Huyu bwana inaonekana ana hasira sana huyu.
Huyo kaongea kwa hasira. Kiukweli, ndugu yangu nashukuru kwa ushauri wake, nashukuru, lakini ndio maana nimesema nikipata nitajua kitu gani cha kufanya.
Huyu anasema Hasani, achana tu na hizo habari, wewe nenda tu katafute maisha yako.
Sawa.
Bwana huyu unaona anataka kupoteza hati ya nyumba bwana.
Nashukuru naye kwa ushauri wake. Huyo bwana nashukuru kwa ushauri wake. Mtu hawezi kumdharau huo ushauri, lakini namjibu ndugu yangu bwana, kwa hilo sipo tayari.
Wewe upo tayari? Mwingine anasema Hasani, kwani ukipiga thamani ya nyumba na anasema ukipiga thamani ya hiyo nyumba ni shilingi ngapi? Tujue. Anataka kujua thamani ya nyumba ni shilingi ngapi.
Huyo bwana huyo naye kwamba anataka anunue au ni mteja?
Labda unaweza kuta ndo wateja hao bwana Hasani.
Aya bwana, huyo itabidi huyo bwana huyo itabidi namba yake.
Bwana
Anyway bwana, mwambie bwana mimi nikipata hati tutajua.
kwa kufuate private, sio hadharani hivi.
Siwezi kuongea kwenye kamera kama hivi.
Bana, hii ni siri bwana.
Atanifuata private.
Thamani ya nyumba ni siri bwana.
Siwezi kutoa hapa thamani ya nyumba, mwambie.
Hasani huyo bwana. Huyu anasema Hasani, I'm watching from Kenya. Iko penda sana wewe mstaarabu. Huyu bwana naona kama amechanganya lugha hivi.
Huyo Kenya. Ametoka Kenya.
Huyu Mkenya huyu anakupenda bwana, anakuambia wewe mstaarabu.
Da.
Sasa sijui ustaarabu wako upo wapi bwana Hasani.
Mwambie asante sana kwanza, mtu ujue mpaka Kutoka Kenya amenini ametoa ushauri kama hivyo da, namshukuru sana popote alipo pia.
Huyu anasema, ameanza na jina hapa, anasema Hasani, I'm watching from Oman. Always I'm advising you to stay far away from your mama. Why you are just being close with her? Anamaanisha kila siku anakushauri ukae mbali na mama yako. Ni kwa nini? Anasema sasa ni kwa nini unajisogeza karibu yake tena?
Huyo from Oman.
Huyu yupo Oman bwana, anasema.
Kumbe unajua watu wanafuatilia mpaka Oman.
Huyu yupo Oman anasema anakushauri kila siku ukae mbali na mama yako.
Basi anyway,
Kwa nini unajisogeza?
mimi
Inaonekana hii hati itakusogeza karibu na mama yako.
bado swala lake namjibu kwamba naamini siwezi kujua mimi, lakini kwa mama kiukweli sasa hivi da imekuwa ngumu kiukweli kujisogeza kwake. Yaani sijui, lakini kwa sababu bado mzazi, lakini siwezi kujua kitu gani kitatokea.
Hii hati.
Lakini mimi sijajisogeza kwake kwa ajili ya hati. Mimi nafuatilia hati kwa ajili tu ya kupata haki, kwa ajili kwa sababu hati tayari mimi ina ni jina langu, ina hati ina jina langu mimi, kwa hiyo nyumba ni yangu mimi.
Huyu anasema Hasani, chukua boda nenda kapige kazi, achana kurumbana na hawa mama. Inaonekana hataki wewe msongamano wako wewe na kina mama Salama nani na inaonekana yani yeye huyu ushauri wake wewe nenda kapige kazi tu.
Kazi nitapiga tu, mwambie ndugu yangu, na bado mimi bodaboda ndo maisha yangu ndugu yangu. Wiki ijayo naingia road kama kawa.
Inaonekana huyu hataki kusikia habari za wewe umefuatilia hiki umefuatilia kile, inaonekana ndo nani yake. Anasema Hasani, kwanza naweza nikaanza kwa kukupa pole. Huyu anakupa pole.
Asante sana, asante.
Pili, umefanya jambo jema sana kuamka na kuanza kutafuta hati ya nyumba. Una haki ya kuitafuta hiyo hati ya nyumba ukiwa wewe kama kijana pekee wa mama Hasani.
Sasa
Tukiachilia mbali matatizo majanga yanayokusibu, ila kwa hili, hii ni haki yako, pambana.
Napambana na nitaendelea kupambana ndugu yangu.
Huyu bwana amekushauri bwana.
Asante sana kwa ushauri wako.
Okay mtazamaji, kama una neno lolote, una comment yoyote, tafadhali dondosha chini hapo, sisi tutafikisha kwa mhusika. Kikubwa lugha ya matusi hatuwezi kuisoma, haturuhusiwi. Na sisi bwana tukuombe mtazamaji, tunaona kuna lugha za matusi hapa, kuna mambo ya ajabu ajabu. Tafadhali hatuwezi kuwa pamoja na wewe unayetuma lugha ya matusi, ila tuko pamoja na mtu anayetoa ushauri, swali lolote unauliza, sisi tunakufikishia katika hizi familia bwana. Hasani, kila la heri bwana.
Asante sana ndugu.